Moja ya kichocheo cha maendeleo katika uchumi ni elimu ya ufundi. Baadhi ya nchi zilizoendelea duniani zimetumia elimu ya ufundi kukuza uchumi kwa wananchi na uchumi wa nchi. Elimu ya ufundi humwezesha mtu kufanya kazi kwa mbinu mpya na za kisasa zinazomwezesha kujiongezea kipato. Nchi zilizoendelea duniani zimepiga hatua kubwa kimaendeleo kutokana na kuwa na rasilimali watu wenye ujuzi wa aina tofauti tofauti. Na moja ya sababu iliyoisaidia Uingereza katika mapinduzi ya viwanda kwenye karne ya 18 ni kuwa na idadi kubwa ya watu wenye elimu na ujuzi katika ufundi. Hivyo basi, uchumi wa viwanda hauwezi kufanikiwa bila ya kuwa na nguvu kazi yenye elimu ya ufundi. Kwa kuliona hilo, serikali ya awamu ya 6 imeweka mpango mkakati wa kukuza elimu ya ufundi hapa nchini kwa kujenga vyuo vya ufundi vya kutosha.
Serikali ina mikakati au mkakati wa kuhakikisha kuwa kila wilaya ina walau chuo kimoja cha ufundi stadi kinachomilikiwa na serikali. Tunajua kwamba kuna vyuo vinamilikiwa na watu binafsi, lakini nasi serikali tunataka kuweka chuo kila wilaya kwa wale vijana wetu, watoto wetu ambao hataweza kwenda kulipia kwenye chuo binafsi, waende kwenye vyuo vya serikali. Na ndio maana tunafanya jitihada hizo. Kwa sasa kama alivyosema, kati ya wilaya 139 za Tanzania bara, serikali ina vyuo 77 ambavyo vinakamilika au vinamilikiwa na VETA tayari 77. Kati ya hivyo 25 ni vya ngazi ya wilaya na vinne kama alivyovisema ambavyo vinaendelea kujengwa. Katika bajeti ya mwaka amesema tumetenga bilioni 100 na tutaendelea kutenga bilioni 100 mpaka kazi hii itakapomalizika katika wilaya zote 62.
Hivi sasa serikali imejenga vyuo vya ufundi stadi VETA, yaani Vocational Education and Training Authority. Ujenzi wa vyuo hivyo umefikia asilimia 85 katika wilaya 25 na jukumu la usimamizi ni mamlaka ya elimu ya ufundi stadi VETA.
Na serikali imeweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wake umeweza kuanza na umeweza sasa kufanikiwa. Awali mwaka 2019 2020 ilikuwa imetenga fedha takriban bilioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo 25. Lakini pia kulikuwa na bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vingine vinne vya wilaya. Lakini sambamba na hapo, tulipofika pia mwaka 2020 21, serikali tena ikatoa fedha zingine kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya mikoa minne ambayo tulikuwa bado hatuna vyuo hivyo katika mikoa. Sasa ujenzi ule wote ulikuwa pia unatupelekea kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vya wilaya na mkakati ule wa serikali wa kuwa na kile chuo katika kila wilaya basi ulianzia hapo na kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Sasa ujenzi huu katika kuutekeleza, VETA tulipewa vyuo takriban 25 tuweze kwenda kuvitekeleza na kuweza kusimamia ujenzi ule na kufanya ujenzi ule. Na ule ujenzi ulikuwa pia umepelekea pia kwamba kuhakikisha tunaenda kwa gharama nafuu, lakini kwa viwango vile ambavyo vitakuwa vinaleta msingi na tija wa majengo yatakayokuwa yamejengwa. Sasa sisi kama VETA, ule ujenzi serikali ilisema kwamba lazima twende na mtaratibu unaoitwa wa force account, ambao ndio utaratibu ambao siku hizi serikali imeweka na ambao inahitaji maeneo yake mengi yajengwe kwa utaratibu huo. Na utaratibu wa force account ni utaratibu ambao tunasema unatumia wataalamu wa ndani ambao watakuja kuhakikisha kwamba wanatekeleza mradi huo. Kwa kwetu sisi VETA tulikuwa na wataalamu. Wataalamu wetu sisi ni wakina nani? Tunao wajuzi, tunao walimu wenye uwezo wa kusimamia wanafunzi kujenga, tunao wanafunzi, lakini pia tunao mainjinia ambao wako wana uwezo wa kusimamia miradi hiyo na ikaweza kutekelezeka.
Kwa ule utaalamu wa ndani tuliokuwa nao katika nyanja nzima ya ujenzi imetupelekea na imeweza kutusaidia kuweza kutekeleza mradi huu. Na katika ukubwa wake huu mradi tumeweza kufanikiwa na mafanikio yake tumeyaona. Tokea tulivyoanza mradi huu, serikali imetupa fedha takriban sasa hivi zimefikia bilioni 68. Kwa ujumla umefikia asilimia 95 ya utekelezaji. Na utekelezaji huu upo katika hizo wilaya tulizosema 25.
Arusha ni moja ya mkoa wa kaskazini ulionufaika na ujenzi wa vyuo viwili vilivyopo katika wilaya ya Longido na Monduli.
Kwa kweli tumeanza ujenzi huu kwa faida ya Watanzania walioko hapa Longido, kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakija kuomba nafasi hizi za mafunzo ya ufundi stadi huko Arusha. Kutoka hapa mpaka Arusha ni kilomita zaidi ya 80. Chuo hiki ni kikubwa, lakini si kikubwa sana kwa sababu kina fani sita ambazo ni za mwanzo. Fani hizo ni fani ya ushonaji na mitindo, fani ya kompyuta na sekretario, fani ya umeme, fani ya uwashi, yani ufundi wa ujenzi, fani ya uungaji vyuma na fani ya magari. Na fani hizi zimeanzishwa kwa makusudi kwamba ukiangalia mazingira haya nadhani unaona nyumba ziko mbali mbali na nyumba si zile nyumba imara sana. Kwa hiyo tukiwafundisha wananchi wa huku, vijana wetu wakajua kujenga nyumba bora, basi wataweza kujenga nyumba bora pia katika wilaya hii ya Longido. Lakini pia kuna magari, unaona kuna magari yanapita hapa karibu na chuo. Haya magari yanahitaji huduma, kuna kipindi yanaharibika. Kwa hiyo vijana wetu watasaidia pia kuyafanyia ukarabati au yanapokuwa yameharibika.
Jamii ya wakazi wa Longido ni Wamaasai na shughuli zao kubwa ni ufugaji wa mifugo. Hapa wanaeleza faida ya kujengwa kwa chuo cha VETA.
Mwanzoni alikuwa hawapendi, sababu najua alikuwa wanajali sana ardhi yao itapungua, lakini baada ya kupata ya elimu ya kwamba VETA mahali iko itasaidia sana, kwa sababu itafanya vijana wetu wengi kupata ajira, ndio wakaja kapenda sana. Na pia tungefurahi sana kama itafunguliwa karibuni, kwa sababu watoto wengi, unajua wengi wanakwenda mjini kutafuta makibarua, na hata ukijaribu kuangalia wanapokwenda huku hawana fani yoyote, lakini najua tu kwamba akishashiriki hapo sidhani kama kuna lolote ambaye ataweza kwenda kuwa ni kuingia kazi ya Ashman tena. Atakuwa wanaingia makazi yao ambaye ni wanapata ajira, kwa sababu unajua ufundi, kuna udereva, kuna mafundi bomba, kuna fundi ujenzi, na kisha wanajua kisha chukuliwa baadhi, nafikiri ndio wanazidi kupungua ile ujinga ya kwenda kutoroka Kenya kwenda kuchunga huku au kwenda kulinda mtu huku, sababu ukijaribu kuangalia 90% wa Tanzania tena wa Longido wanakimbilia Kenya sana, ndio wanasema ndio ajira iko. Kumbe ajira hata iko Tanzania, lakini inashindikana, wanashindwa kuelewa atapataje ajira kwa sababu hawana fani yoyote. Lakini nategemea na uhakika akipatikana, akifungulia hiyo VETA, ajira itapatikana.
Hiyo VETA inatusaidia sana kwa sababu imetusaidia kulingana na umbali, maana zamani kulikuwa watoto wetu mtoto akimaliza la saba akifeli kazi yake ni kuolewa. Lakini kwa sasa hivi VETA imekuja, iko karibu, kila mama atajitahidi kuhakikisha mtoto wake anapata fani kabisa ya ufundi pale. Na yani tunasema Mungu ametuona wamama, maana wamama tulikuwa wanateseka kweli watoto wetu wasome, lakini kwa sasa hivi tumebahatika kupata VETA karibu, maana tulikuwa tunaenda kutafuta mbali mbali, sehemu ya mbali. Maana inatusaidia kupunguza watoto wetu wa kike kutoolewa na wale wa kiume kwa kiasi kikubwa hawatatoroka tena kwenda Kenya. Tutaendelea kuwahamasisha waendelee na masomo ya ufundi.
Diwani wa kata ya Old Boma amesema jamii ya wafugaji wanasubiri kwa shauku kubwa kufunguliwa kwa chuo cha ufundi VETA ili vijana wa maeneo hayo wapate elimu ya ufundi.
Nafikiri ni mara ya kwanza VETA kujengwa Longido, lakini pia tumekuwa na uitikio mkubwa Kutamani VETA hii sasa ifunguliwe, kwani vijana wetu wengi wana hamu ya kusubiri sana VETA hii ifunguliwe. Wako tu wamekaa mitaani, wako wengine wanahitaji kufunza kuwa mafundi wa ujenzi, mafundi wa magari, wiring. Kwa hiyo na sisi kama viongozi tulioahidi kwamba VETA hii itakuwa na faida hiyo, kwamba VETA hii endapo itakapofunguliwa watakuwa na fursa hiyo. Kwanza walikuwa na tamani, wengine hawana uwezo wa kwenda mbali, lakini kwa kuwa VETA sasa imekuwa karibu, wanatamani kuifunguliwe ili sasa mafunzo yaanze rasmi na wao waje wajifunze vitu ambavyo wanahitaji.
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji, kwanza nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea kituo hiki wilaya Longido. Maana tulikuwa tunateseka sana kufata mikoa mingine mkoani au mikoa mingine. Nakuta mtoto anataka kwenda kusoma lakini mzazi hana uwezo. Itabidi apande gari hapa mpaka Arusha. Na kule sehemu ya kupangisha kukaa ni bei ni ghali. Kama hujapata nafasi ya kulala hapo shuleni, vyumba ni ghali, sio sawa sawa na hapa kijijini. Kwa hiyo tunafurahi kupata kituo kama hiki hapa. Na kuna vijana wengi waliomaliza darasa la 7 form 4 hawajaendelea na masomo. Lakini hii chuo hiki ikianza, wale vijana tumeshajipanga kama vijiji vinavyozunguka Longido hapa kwamba kila mwenyekiti atoe hamasa kwa jamii.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Monduli ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Iramba alikagua hatua ya ujenzi iliyofikiwa.
Na hili ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ambayo yenyewe imetaka na imeelekeza kwamba kila wilaya ipate chuo cha VETA. Vijana wetu waweze kuongezewa ujuzi utaowawezesha kupata ajira na kujiajiri. Mnaweza mkaona statistically kwamba wanafunzi ambao wanaanza darasa la kwanza na wale ambao wanafanikiwa kufika vyuo vikuu kuna utofauti mkubwa sana. Hapa katikati kuna dropouts wengi. Tawapeni mfano. Mwaka 2016 wakati inatangazwa elimu bure ya shule ya msingi, waliandikishwa watoto 1,900,000 hivi, 1,890,000 na kitu. Lakini watoto wale juzi hapa ndo wamemaliza darasa la 7 na matokeo yao yametangazwa. Waliofanikiwa kujiunga na kuendelea na form 1 ni 1,350,000. Kwa hiyo kuna wanafunzi hapo katikati karibu 400,000 hivi au 500,000 kasoro ni dropout, wameishia hapo katikati. Na hivyo hivyo ukienda kwa watakaofika form 4 nako pia unakuta kwamba kuna dropout kadhaa wanatokea. Na ukienda wanaoenda form 6 hivyo hivyo wanaacha watu. Statistically inaonyesha vyuo vyetu vikifanya udahili, vyuo vyote vikidahili, at least ni wanafunzi 200,000 mpaka 300,000 au 400,000 kasoro hivi ndio wanaingia vyuo vikuu. Kwa unaweza ukaona kwamba wanaoanza darasa la kwanza ni 1,900,000, wanaofanikiwa kufika vyuo vikuu ni 300,000 mpaka 400,000. Kwa kuna watoto takriban milioni na kitu hivi wameishia hapa katikati. Sasa serikali tumekuja na mkakati wa kuhakikisha hawa ambao wanaishia hapa katikati tuna accommodate kwa kuwapa ujuzi, tunawapa maarifa ili nao waweze kuwa sehemu ya uzalishaji, jamii yenye uzalishaji katika nchi yetu. Lakini si tu kwamba vyuo hivi vinatusaidia vijana wetu kupata ujuzi, lakini pia tumeelekezwa kutoka katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutenge 10% ya mapato ya serikali katika halmashauri yetu kuweza kuwapatia vijana kama sehemu ya mtaji. Kwa hiyo vijana hawa ambao wanapata nafasi ya kuja kusoma hapa, kupata ujuzi wa ushonaji, wa ujenzi, utengenezaji magari, uchomeleaji wa vyuma na umeme, Hawa wakitoka hapa wanayo access ya kupata mtaji wakaweza wakatengeneza kikundi, wawili, watatu, wanne au hata mmoja anaweza akapata mtaji wa kuweza sasa kujiajiri na kuweza kusaidia jamii nyingine kubwa ambayo itakuwa inapata huduma kutoka kwake, lakini na yeye atakuwa amepata ajira na ataweza kusaidia jamii ambayo inamtegemea. Moja, kupunguza vijana ambao wanabaki mtaani wakiwa idle, hawana cha kufanya. Kwa hiyo inatusaidia kupunguza tatizo la ajira katika wilaya yetu. Lakini uwepo wa chuo hiki pia unatusaidia vijana kuweza kupata ujuzi. Sisi huku tuna shughuli za utalii, wanakuja watalii, wanapata changamoto mbalimbali za magari, za nini. Wanahitaji watu wenye ujuzi wa namna hii kuweza kutatuliwa matatizo mbalimbali madogo madogo ambayo wanakutana nayo katika maeneo yetu huku, na hivyo kukuza shughuli za utalii kwa sababu zinasaidia. Kama tuna mahoteli hapa anahitaji plumber, tuna mahoteli hapa kuna system ya umeme imesumbua, tuna vijana wa kutosha kuweza kutoa service hizo katika lodges zetu, katika shughuli zetu za utalii.
Serikali ya awamu ya sita imetoa mabilioni kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi VETA. Lengo la serikali ni kuongeza elimu ya ufundi stadi na ujuzi wa fani mbalimbali utakaokwenda sambamba na mabadiliko ya kiuchumi. Mtazamaji wa Channel 10, kwa leo kipindi cha Hatua hakina la ziada. Tukutane tena kipindi kijacho, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Neema Ndeto.